Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya Frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, huyu ni Stephane Aziz Ki, wengi wanamfahamu kama Mwamba Ouagadougou au unaweza kumuita Maestro Ki Stephane Aziz. Yes. Huyu ni mchizi soka na ni chizi soka kweli kweli, analijua boli na anajua kulizungumza na kulicheza. Alikuwa mchezaji wa Young Africans, wa sasa ni Wydad Casablanca. Hatimaye ametoa ya moyoni kuelekea katika michuano inayofuata ya CAF ambayo wamecheza jana hapo, umetoka kumpiga mtu goli 5-1. Yes, Stephane Aziz Ki akihusika kwenye assist 3 na goli moja la mbali kweli kweli. Sasa amezungumza mengi kuhusiana na ubora mzuri wa kijana mdogo sana ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya pale Simba Sports Club. Huyu si mwingine ni Morris Abraham. Kijana huyu bwana ni Mtanzania halali na ameshawahi kucheza katika timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 18 akiwa na klabu akiwa na timu yake ya taifa hiyo Ngorongoro Heroes, na amefanya makubwa sana hasa katika mataifa ya Gaborone, lakini pia aliwahi kucheza Ulaya. So Stephane Aziz Ki ana jicho la mpira na anaona mengi sana. Hapa kwa video hii utamsikia na utamwona Stephane Aziz Ki namna ambavyo alimsifia na kuzungumza ukweli. Unajua Stephane Aziz kwenye mchango wa mpira wa Tanzania katika misimu ambayo amehudumu ana mchango mkubwa ambao watu wengi hawaufahamu. Moja kati ya michango yake kwanza ni ukweli na uwazi. Hata kama timu yake imefanya vibaya alafu timu ya jirani imefanya vizuri, huwa anasema kweli. Lakini pia hata kama kuna mechi ambayo inapigwa ni ya Tanzania dhidi ya timu fulani, yeye utamkuta kwenye kibanda umiza, alafu utamkuta Simba anacheza kimataifa, yeye atakuwa yuko anaangalia, na ikifungwa Simba anaumia, ikifungwa Simba anaumia au timu yoyote. Na yupo katika level nzuri sana, wachezaji wenye ndoto na quality kubwa sana. Kwa hiyo ni moja kati ya rulu ya mpira katika soka letu tangu alivyopita, na alichangia sana kuleta chachu ya ushindani wa viungo katika taifa la Tanzania, ambapo Feisal Salum alifananishwa na yeye, lakini quality iliongea tu, kuna muda quality ikaongea. Sasa leo amekuja na kitu kipya kabisa kuhusiana na kijana mdogo Morris Abraham ambaye toka ngie na kwenye kikosi cha Simba pale pamekuwa na uwiano mzuri sana wa uchezaji kwenye kikosi cha Simba na pamekuwa na maendeleo mazuri sana katika kikosi kile cha Simba. I think au nadhani kwamba hii ni moja kati ya bahati ambao Simba wameipata na wataendelea kuila kwa sababu huyu ni Mtanzania. Kwa hiyo kama ni Mtanzania anacheza nyumbani ni mapenzi mema, kwa sababu Morris Abraham anasema yeye mwenyewe aliambiwa na Mbwana Ali Samatta kipindi iko RS Genk kule, alimwambia nenda ukahudumu Simba. Yes, unaweza kijana na utafanya vizuri. Morris Abraham anafanya poa kweli, anacheza mpira ambao ni kwenye level zake na kama ambavyo ameagizwa ndicho ambacho anakifanya. Kwa hiyo huwezi kumbeza au huwezi kubeza uwezo wake, lazima ukubaliane kwamba Morris Abraham ni best one na ni moja kati ya mtu mwenye kiwango kizuri na bora zaidi. So mi nadhani ni wakati sahihi sasa wa Simba kujivunia haya. Sasa Stephane Aziz Ki tumuuliza kwamba kwa sasa umemove on, upo katika klabu ya Wydad Casablanca na unafanya vizuri, namba 10 ya kutegemewa. Je, kuna jambo ambalo unaweza kutuambia pengine la ziada ambalo ulitoka nalo kule kwa wananchi ukaja kuliongeza katika klabu ya Wydad Casablanca? Au swala la pili kwamba kuna vilabu viwili ambavyo ulikuwa unaona competition yake ni kubwa, unaona nafasi ipi kubwa zaidi katika michuano ya kimataifa, timu gani ambayo ina mwendelezo mzuri, lakini pia mchezaji ambaye anakukocha kwa sasa ukiwa kwa mbali, ukiwa Wydad unatazama zaidi? Basi Stephane Aziz akasema kwamba ku move on ni kusahau yote ambayo uliyaacha. Sasa siwezi nikasema nime move on hali ya kuwa tayari Tanzania nina familia, Tanzania pia Klabu yangu pendwa Young Africans imenipa vitu vingi, lakini ninapozungumzia moja kati ya vilabu viwili Simba na Yanga ambavyo vinashiriki katika michuano ya CAF, na viona vyote vikifanya vizuri, ingawa Simba atafanya vizuri zaidi kwa sababu ni moja kati ya klabu ambayo ina experience kubwa na imekuwa na maendeleo makubwa kuliko ambavyo watu tunafikiria. Yes, ni moja kati ya klabu ambayo imekuwa ikimaintain uwezo wake na mwendelezo wake. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho ni cha ujasiri sana ambacho kinaifanya timu kuendelea kufanya vizuri. Lakini pia moja kati ya wachezaji ambao wananivutia nikiwa kwa mbali naitazama ligi ya Tanzania ni Morris Abraham, kijana mdogo sana yule ambaye amesajiliwa msimu huu, anacheza vizuri, anafanya vizuri na ni moja kati ya wachezaji ambao tuseme wana kiwango bora zaidi kwenye soka la Tanzania. Kwa hiyo matumizi sahihi ya akili, matumizi sahihi ya nguvu, matumizi sahihi ya mguu wako ya kushoto, unatoa tafsiri halisi kwamba ni mchezaji wa mpira ambaye anafaa sana kuangaliwa zaidi kwa jicho la pembeni, pengine akaleta mapinduzi ya kimpira katika taifa la Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu tayari anajua. Ujue Stephane Aziz anaonaga sana na mara nyingi sana ni mfuatiliaji sana. Alivyowaletea wananchi mchezaji kama Dumbia ni kwamba alimuona yeye akawaambia, bwana, kuna mchezaji mimi nikimwangalia kwa nafasi hii anafaa kucheza na akafanya kazi inayoeleweka. Of course it was true, na tunaona kazi za Mohamed Dumbia ni kazi ambazo bora sana, anafanya vizuri na anacheza kwenye kiwango bora. I think hiki ndicho ambacho watu wengi kiliwafanya wampende Stephane Aziz, kwa maana ya moyo wa upendo, moyo wa furaha, moyo wa shukurani na moyo wa ibada. Yani anafanya vitu kwa uhakika zaidi, ndio maana amekuwa akifanikiwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo cheche zake ndo kama hizi ambazo amezitoa. Sijui wengi watasema oh, anataka kurudi Simba au namna gani. Unajua kila mmoja anakuwa na mitazamo yake, lakini nimekutazamisha kwamba Stephane Aziz huwa anaongea ukweli. Nikukumbushe tu kwamba malezi yake ya mpira ameyapata kule Hispania 2014 15. Kwa hiyo academy ya mpira ameipatia pale. Baada ya hapo kaenda huko Cyprus Monia amepata kwa hiyo kule Spain alikuwa katika klabu ya Rayo Vallecano, ameenda Monia Cyprus amecheza, kutoka huko Valladolid ameenda kule Burkina Faso. Baada ya hapo ASEC Mimosas amecheza, ndo akaingia Young Africans, Wydad Casablanca. Kwa hiyo ni madaraja ambayo amepita. Kwa hiyo anazijua njia za mpira na anajua uelekeo wa mpira, sio mtu ambaye anabahatisha kile ambacho anakifanya. Trust namba 10 ambayo ni pure zaidi. Nadhani wamefananisha namba 10 nyingi sana, lakini ukweli ni kwamba kila mmoja anafahamu kwamba Stephane Aziz ni pure material namba 10 ambayo ipo safi sana, ni mali safi ambayo ina kiwango bora na uwezo bora.